Mabondia Donald Mwaksu wa Mbeya na Kaisi Omar wa Dar es Salaam wanaonyeshana umahiri mkubwa katika pambano lao na kuwafanya mashabiki kushangilia muda wote wa pambano hilo. Baada ya kumalizika kwa pambano hilo, mabondia wote wawili wanasema pambano lao lilikuwa gumu, kwani kila mmoja alicheza kwa ustadi wa hali ya juu, huku mwandaaji wa pambano hilo Gardner Godfrey akilia na wadau wa ngumi nchini.
Ilikuwa knockout raundi ya pili, akaye asiendelee na mchezo, ila kwa sababu watu wanapenda kuona mchezo ndio maana nimemvuta hadi raundi hizi, kwa sababu raundi zingine zilivunjika.
Ni kujiandaa tu vizuri, kwa sababu mechi nimestukizwa, kuna mtu ambaye alitakiwa acheze naye, lakini mimi nikajitolea, nikasema naziba gap nacheza na Dona, na nikakubali kusafiri mpaka kuja huku.
Hata kwa viongozi wakubwa wengine mbalimbali, nimebaki yatima. Kidole kimoja anasema kila siku akivunji chawa. Lazima tushirikiane, bila kushirikiana yani hauwezi kufika.
Katika mapambano ya utangulizi, Faraja Ngwasa alimchapa Tobias Lakson kwa KO na mwanadada Warata Omari akampiga Angela James kwa alama. Malio Cheto, TBC, Mbeya.